Kwa majina anaitwa James Leonard, mwenyekiti wa Simba Sports Club Arusha. Niseme tumeisikia kauli ya Rais wa Yanga Engineer Hersi kwamba yeye haiogopi Simba. Ni kweli kwa sababu ya umri wake au kwa sababu ya namna ambavyo yeye amekuwa kiongozi hajakutana na shurba za Simba Sports Club, lakini mwambie kwamba msimu huu sio msimu ambao kama misimu miwili mitatu iliyopita. Msimu huu Simba ni nyingine kabisa. Msimu huu Simba ni mpya, na nitahadharishe sana, nimwambie kauli hii tunaihifadhi, tunaiweka kwenye maktaba na tutairejea baada ya msimu kuisha. Nimwambie tu aangalie sana kauli zake. Simba ni kubwa sana. Simba sio timu ndogo ya kuisemea kwa namna ambavyo yeye anaisemea, na angeizungumzia Yanga yake na wala asiguse Simba, kwa sababu sisi tuna mipango yetu. Simba ni kubwa sana. Nafasi ambayo ameipata aelewe tu kwamba class is permanent, lakini performance ni temporary. Kwa hiyo Yanga kweli ni timu wanacheza vizuri, lakini simpe jeuri kwamba ni timu ambayo inaweza kumtishia kila mtu. Aendelee na timu yake, aachane kabisa na Simba Sports Club. Mwaka huu Simba ni nyingine kabisa na sio ile ambayo ameizoea.
Wenyewe kama Wanaarusha vipi, mnamwambia nini?
Ya tunamwambia ajiangalie sana kwenye msimu huu. Amekutana na Simba ikiwa mpya mapema na ameweza kupata ushindi wa goli moja. Tunawashukuru sana, lakini kwenye mchezo wa ligi unaokuja, sisi ni wenyeji kwa mchezo huu Oktoba 19, aje vizuri, waje wamejipanga. Mwaka huu na sisi tunapiga nje ndani.
Bwana sana, tumeona ligi imeanza, ligi kuu ya Tanzania bara imeanza. Kwa klabu yenu ya Simba vipi, mmeionaje kama wanachama wa Simba mkoa wa Arusha?
Simba haina maswali, haina shaka, imetulia na Simba ni nzuri sana. Niseme tunaye usajili mzuri ambao umefanyika. Usajili huu sio tu kwa ajili ya ligi ya ndani, lakini pia katika mashindano yetu ya kimataifa ambayo mwaka huu tunashiriki Confederation. Niseme mwaka huu hakuna kombe tutaacha, kuanzia hiyo Confederation, CRDB, Confederation pia, lakini pia na NBC. Haya yote makombe sisi tunachukua na hakuna wa kutuzuia. Wao waongee, sisi tutaonyesha uwanjani.
Tumeona mtu kama Mutale amepata majeraha na inaweza kwamba atakaa nje siku 5. Vipi itawaathiri vipi nyewe kama wana Simba?
Majeraha ni kitu cha kawaida sana, lakini majeraha madogo, na kama ambavyo umemsikia daktari alivyosema, Joshua Mutale anahitaji tu kupumzika ili asije akaendelea kupata majeraha mengine zaidi. Kwa hiyo apumzike ili awe imara zaidi. Lakini niseme tu wapo wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza katika eneo lake kama Ladack Chasambi, na huyu ni Wanda Kid ambaye ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana, ni mzawa. Lakini pia tuna mchezaji kama Edwin Balua, lakini tuna Kibu Dennis, wote wana uwezo wa kucheza katika maeneo hayo. Lakini pia Saleh Karabaka. Kwa hiyo wote hao wanaweza kucheza katika maeneo haya na tukapata wakatupatia matokeo chanya kwa maana ya mchezo wetu wa pili unaokuja. Kwa hiyo huu ndio mchezo pekee ambao tutakaokosa, lakini tunaamini tunaenda kupata ushindi mkubwa, pamoja na kwamba tunaheshimu Fountain Gate, lakini pia tunakwenda kupata ushindi mkubwa na pointi tatu muhimu katika kuendelea kujiimarisha katika ligi ya msimu huu.
Ateba amesajiliwa kwenda kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji. Vipi usajili huu hapa mmeuonaje?
Leonel Ateba, mchezaji ambaye anatoka Cameroon, ni mchezaji mzuri sana na ni hitaji la coach Fadlu Davids ambaye ameona kwamba kuna mapungufu kulingana na namna ambavyo washambuliaji wetu wanacheza, washambuliaji wetu, na ameonyesha kwamba hakuwa anamhitaji Fred, ndio maana ameondoka Fred na amekuja Leonel Ateba. Leonel Ateba ni mchezaji mzuri mwenye uwezo na ambaye anaweza kuja kuongeza kitu kikubwa katika klabu yetu ambacho mwalimu amekiona kinakosekana katika mechi 4 5 ambazo timu tayari imecheza, kuanzia mechi za trial ambazo wamezicheza kule kwenye pre-season, lakini katika mechi Simba Day pamoja na mechi ya ligi, Ngao ya Jamii pamoja na mechi ya ligi. Kwa hiyo kocha ameona anahitaji mshambuliaji wa aina gani ili kuweza kuibalance timu iweze kuendelea kuwa nzuri, kwa sababu ukiona timu kuanzia eneo la goalkeeping, ukiona timu kuanzia eneo la defensive, kwenye midfielder, kwenye midfields, timu yetu iko vizuri sana. Katika eneo la ushambuliaji kitu kidogo tu ambacho kilikuwa kinakosekana sasa kinapatikana kwa Leonel Ateba.
Na kwa wanasimba mkoa wa Arusha vipi, mmejipanga vipi kusapoti sasa Simba?
Tuko imara, tuko kuliko Jana. Sisi ni Simba haswa, na kama unavyofahamu hata pale ambapo wanasimba wengi walianza kuonyesha kama wanakata tamaa, lakini sisi katika mchezo wa mwisho wa pili kutoka mwisho wa ligi timu ililetwa hapa Arusha na tuliweza kupata kile ambacho klabu yetu ilikuwa inataka kwa maana ya ushindi, lakini pia tulijaa uwanjani katika kuisupport klabu yetu. Kwa hiyo katika mwaka huu kuanzia Simba Day umeona tumeenda sisi kama Costa 5 kwenye Simba Day, lakini pia tulikuwa na kikao na viongozi wetu, tumepeana majukumu ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba mechi yaliyopo jirani na mkoa wetu kama Dodoma, Singida, Manyara pamoja na Tanga tuhakikishe kwamba timu yetu inapata ushindi. Utaona hizo ni pointi 12 na tunawahakikishia tutapata ushindi katika mechi zote hizo ambazo ziko karibu na sisi, na ndiyo kazi yetu sisi wana Simba Arusha.
Sasa rai yako kwa wanachama wa Simba mkoa wa Arusha nyinyi kama viongozi?
Wana Simba Arusha, naomba mnisikilize vizuri kabisa. Hii Simba Sports Club ni timu yetu, ndio timu ya raha zetu, ndio timu ambayo inatupa furaha siku zote. Kwa maana hiyo tusisubiri kwamba ifike mahala tuanze kulalamika pale ambapo timu itakapokuwa imeshindwa kufanya vizuri. Sio tu kwa sababu kushindwa kufanya vizuri kwa sababu na sisi hatujaweza kuisupport. Kwa hiyo tuanze kuisupport timu kuanzia sasa ili tuweze kutimiza malengo ya timu yetu katika msimu huu wa 24-25.